Hakina mfanano na mtu mwingine. Wewe ni wewe na kamwe hata kuwepo mwingine kama wewe. Watajaribu kuwa kama wewe lakini hawatakuwa wewe. So wewe ni wewe tu, na hakuna yeyote kwenye familia na nje ya familia anayeweza kuwa wewe. Hakuna. Hata mwanao uliyemzaa hawezi kuwa wewe. Atafanania wewe lakini hawezi kuwa wewe, kwa sababu wewe ni wewe. Kuna kitu special ambacho hakuna mwingine ako nacho. Wakifanikiwa kukudestroy wewe, ndio wamekuharibu wewe. So huwezi kuwa wewe kwa sababu umeshaharibiwa. Kwa huu wakati tunakwenda kuomba ya kwamba yeyote anayetafuta hatima uliyoibeba kwenye maisha yako, Mungu akawagharikishe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba kwamba yeyote ambaye ameplani mabaya juu ya kile ambacho Mungu amekupatia, Mungu asiwaache kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Mungu alimuua Herode na watu wake wote, basi Mungu akawaondoa watesi wako wote ambao wanaitafuta hatima uliyoibeba. Sijajua kama kuna watu ambao wanasikia inayoongea.
Oh yes.
Nyosha mikono yako juu. Sema, ninaita damu ya Yesu inyunyizwe juu yangu sasa. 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 Ninaita damu ya Yesu. Biblia inasema damu ya Yesu ni damu ya mjumbe wa Agano Jipya inayonena mema kuliko ile ya Habili. Mchana wa leo ninaita damu ya Yesu inene mema kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kwenye familia yangu, kwenye kila kazi ya mikono yangu. Ninaita damu ya Yesu inayonena uzima, inayonena baraka, inayonena ushindi, inayonena uponyaji. Ile damu ya Yesu inayotakasa makosa, inayosamehe dhambi. Ninaita mchana wa leo ishuke kwenye familia yangu, ishuke kwenye maisha yangu, ishuke kwenye hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tumesoma neno linasema Yesu alitafuta kuuawa na Herode kiongozi kwa sababu ya hatima ya Yesu, lakini mchana wa leo ninasimama na miguu yangu na mikono yangu iliyonipatia katika jina la Yesu. Biblia